Mimi nimeshangaa sana wakati nafika hapa, ni mara yangu ya kwanza kuja katika kaunti ya Mandera. Kuanzia kwa airport, ukishuka kwa airport, mtu umetoka Nairobi ukiwa msafi unaingia kwa vumbi.
Ambieni fundi injinia ameamua. Aro, ambieni fundi wenu injinia ameamua. Anaenda kudeal na injinia mwenyewe. Injinia.
Na Uasin Gishu County, mahali ambapo rais anatoka, kuna airport ngapi? Mbili, zote ziko na lami, moja international, ingine airstrip ya kulanda machopa yake. Sasa akikuja hapa tumuulize, wakati unajenga airstrip mbili Uasin Gishu, kilomita 3 ya lami hapa Mandera itakushinda? Sasa ukiweka hiyo ndio waulize hawa watu kura, lakini tukiendelea kuishi kwa vumbi hivi haiwezekani.
Apostle, we hear of this.
Mheshimiwa Roba, nimeshtuka sana. Mi naingia Mandera, hakuna stima Mandera mwaka mzima tangu Ramadhan mwaka ule mwingine. Mwaka mzima watu wanakaa bila stima kuanzia Ramadhani ya last year, Ramadhan ndio hii ingine natupata chini ya wiki 4, hakuna stima Mandera. Wewe unatuambia unataka 99%, utatoa wapi bana my friend?
Apostle, we hear of this.
Kama watu wa Mandera hapa hawana stima, generator zimekufa mwaka mzima. Kila siku gavana anapiga simu Nairobi, wanamwambia generator zinakuja. Ambia Ruto akuje na hizo generator next week.
Edwin Watenya Sifuna ameharibu hesabu.
Aduh, bobo.
Sifuna ameharibu hesabu.
Apostle, we hear of this.
Akuje nazo. Niseme hii maneno ama niwache? Niseme nisiseme? Kwa sababu hakuna stima Mandera. Hata hospitali ile tumepelekwa ambayo ilijengwa na county government inakimbia na generator. Mtu anapelekwa theater ako na generator, mafuta ikiisha kwa hiyo generator tunapoteza mtu.
Apostle, we hear of this.
Serikali saa hii iko na wasiwasi. Opposition saa hii wako na wasiwasi. Walikuwa wamejipanga. Serikali ilijua either itakuwa Gachagua ama Kalonzo ama Martha, hiyo ni mteremko. They knew
Before I walk from outside to church, or is already
Kwa sababu ya hiyo shida ya stima hakuna maji.
Apostle, we hear of this.
Nimeenda kwa fire station ya manispaa, kitu kimejengwa vizuri na pesa za devolution zile baba aliwapatia, lakini maji hadi lazima iletwe na bowser kwa sababu hatuna stima ya kuleta maji. Utatoa wapi kura 98% bwana my friend?
If you bring those people ati ndio wanasimama nao kwa kura watashinda. Lakini sasa Mungu naye ni nani? Akainua Watenya Sifuna na Wakenya wamemkubali.
Apostle, we hear of this.
Kama unafikiria na kudanganya, uliza watu wa Keumbu.
Muache kudanganyana bwana, tuache kudanganyana. Usiposuluhisha maswala ambayo yanawakabidhi wananchi, wacha kutusumbua hapa. Patiana hiyo nafasi, mtu mwingine afanye hiyo kazi.
Keumbu walirusha mawe kwa convoy ya Linda Mwananchi. Wakenya wakaambiwa msinunue.
Apostle, we hear of this.
Wakenya nao ni nani? Wenye wanasafiri kupita Keumbu hawakuwanunua. Wenye wanasafiri wengine hawajaiona Sifuna na macho hivi, hawajai kutana na Sifuna hivi, lakini vile walisikia tu gari ya Linda Mwananchi ilirushiwa mawe, wakasema hatununui, na hawakununua.
Apostle, we hear of this.
Kijana, soma jina.
Yes. Gachagua, Sifuna, Wanta, Tuta, Ruto.
Soma jina. Soma jina. Soma jina. Soma jina.
Kwa sababu sina wakati wa kubishana na Kasongo. Si unajua Kasongo ni wadho na inaishiki kwa msituni na wadho gahina ubongo, so sina wakati wa kubishana.
Apostle, we hear of this.
Chagua Sifuna one term ama two term.
What are you running?
Chagua Ruto one term ama two term. And choose wisely.
Sifuna, two term, Ruto, one term.
Kwa nini Ruto asikuwe two term?
Tell me who has such influence in this country right now. Ni mtu mmoja, Edwin Watenya Sifuna. Opposition saa hii imechanganyikiwa. Unaona Gachagua anapiga kelele, oh, sitaki Linda Mwananchi kwa sababu Linda Mwananchi wakikuja they will sway the vote. Na yeye hataki isemekane kwamba Linda Mwananchi ndio walisaidia.
Apostle, we hear of this.
Wananchi wamekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana, alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa nilikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza ajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000 unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya.
Mtu wa DCP akapata kura.
Apostle, we hear of this.
He thinks he is a man of his own. But you and I know, Gachagua akisimama na Ruto hivi, Gachagua anaenda nyumbani mapema sana. Lakini ukisimamisha Sifuna na Ruto hivi, haiwezekani.
I endorse Edwin Sifuna for president of Kenya. He is the leader Kenya needs.
Hiyo pesa yenu haitakusaidia. Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga Omar.
Apostle, we hear of this.
Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi
Kanduyi wamesikia tu Sifuna, Sifuna, Sifuna na yuko. Hakukuwa, kulikuwa na broad based huko, lakini ilikuwa tu Sifuna, Sifuna.
Hata siku hizi bana, siwezi kunywa tu chai bana. Nimekuja na yangu kutoka nyumbani. Jana ndio anasema wewe usikunywe ya siku. Unaona wakisema.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda.
Watu wa Western natakana mkuwe na msimamo, msikuwe kigeugeu kama Atwoli. Atwoli wakati ile akiwa na Uhuru, kura ikipigwa akasema ati miti zote zikatwe Sugoi, ati Ruto ataenda kujinyonga. Ruto kuwahi president, yeye ndio huyo amesharuka huko. Sasa hivi anasema Sifuna hana pesa, ati hawezi kufanya kampeni na pesa ya kusaidiwa.
Apostle, we hear of this.
Atwoli, wacha nikwambie, angalia kule Ol Kalou kumefanyika nini. Hebu sikia kenye Atwoli alikuwa anaongea hapa.
Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa ya Waluhya bila mimi kujua. Leo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja.
Apostle, we hear of this.
You know why Raila liked Sifuna?
This man.
What are you running? Hothead and a firebrand. So he reminds Raila of himself in his younger days. Because that's why Raila was detained. Raila was a very tough guy. Very strong.
If Lawrence Sifuna had not been a man of principle, I would not have associated Edwin Sifuna with Lawrence. But Edwin, like his uncle Lawrence, has done a sterling job in the party.
Apostle, we hear of this.
This man.
A man of
Are you running?
A man of integrity, a man who is committed to the future of our people, not of his.
Kuna watu wanauliza kwamba Edwin Sifuna atatoa wapi pesa ya kukampeni? Ni kama nyinyi hamkusoma from Ol Kalou.
Kuna pahali pa kukula na kuna pahali pa kura. Tunajua penye tutakulia na tunajua penye tutapeleka kura.
Apostle, we hear of this.
This man.
Nobody can disrupt 26th rally. Na kama wewe ni mwanaume, si ni sawa? Siku inafika. How do you disrupt a presidential function? You can't.
Francis Atwoli, Francis Atwoli, sio tafadhali. Wacha kutajataja jina ya Sifuna. Sifuna sio rika yako. Wewe
Wewe Sifuna, tunakutaka karate. Tunakwenda guku.
Apostle, we hear of this.
This man.
What are you running?
Na ndio sahihi, kwa sababu nyota ya Sifuna ndio hiyo. Siwezi kugeuka Edwin Sifuna.
Wakenya hamjambo. Mimi sina shida na wale ambao walipanga na wakapangia Mheshimiwa Honorable Edwin Sifuna njama wa kumtoa vyeo vyote na viti vyote alikuwa ameshikilia alipopewa na baba.
Apostle, we hear of this.
Sina shida na wale walipomtoa kama SG wa chama cha ODM, sawa, tukakubali, haina shida. Juzi wamemtoa kuwa kiongozi walio wachache katika bunge la Senate, hatuna shida. Sina shida na hao kabisa, sina shida na swali langu na shida ninaonayo saa hii, na swali langu ni je, kwa wale ambao mnajua kupanga na kutoa watu kwenye vyeo, na wauliza swali, je, mtaweza kutoa Edwin Watenya Sifuna kwa nyoyo za watu, kwa nyoyo za hawa watu? Na waona anaenda kila mahali, akienda watu wanamkubali. Mtaweza kutoa Edwin Watenya Sifuna kwa nyoyo za hawa watu?
Edwin Sifuna ametangaza ya kwamba anaenda kuwania kiti cha urais ya Jamhuri ya Kenya 2027. Tena amesema anaenda kusimama na Ruto umundu kumundu na atamkanyaga asubuhi na mapema.
Kuna mzee mmoja kutoka Luyani, ni tycoon, najua mnamjua, anajiita Ambwere. Ambwere ameweza kumjibu Francis Atwoli na kumwambia asijali na mahali penye Sifuna atatoa pesa kufanyia campaign. Ya achana Sifuna asimame na yeye.
I am sure you people have seen what is happening, na niko na hakika mnaona kitu inafanyika na kitu inaendelea. I don't know why our people are unable to open our eyes. Sijui mbona hamwezi fungua macho na mfungue masikio. Kama kuna wakati Mluhya anaweza kuwa president kwa haraka sana ni 2027.
Wale wanasimama deputy president, sisi tunawaombea kila la heri. Sisi tunatafuta kiti ya urais. Tunatafuta kiti ya urais.
Bas, mmesikia? Mmesikia kutoka from the sixth. Kiti tu
It was a clandestine move because it's a fact that senators allied to the broad-based and the two-term formation went to meet the president at State House from around noon. And when they came back, they came back straight to Olekina's office. That's when they were sending out this message. So only 21 senators stand up. And out of the 21, only 10 appended their signatures to the motion to remove Sifuna. And as far as I'm concerned, we tore up the papers. We tore up the voting papers, and so there was no result.